Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yamesalia katika hali ya sintofahamu, huku sasa pendekezo likitoka kwenye mkataba wa malengo ya pamoja ya mataifa likiwa na tofauti kubwa na yale yaliyopendekezwa. Mwandishi wetu Mashirima Kapombe yuko Azerbaijan na ametuma taarifa ifuatayo.
Dola bilioni 220 ndio pendekezo la hivi punde kwenye majadiliano ya malengo ya mataifa ya pamoja kuhusu fedha za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi hapa COP29. Tofauti kubwa na kile ambacho kimekuwa kikisukumwa na mataifa yanayoendelea kama mataifa ya bara Afrika ambayo yamekuwa yakisukuma dola trilioni 1.3 kila mwaka.
Question for the three of you. How would you respond to an NCQG in a range of 200 billion, let's say?
Is it a joke?
First of all, there is nothing like in this business like a perfect text. But what we need to see is to reflect the demands of developing countries. My colleague here has talked about the quantum we have been talking about, not only AGN, but the developing countries. A number, a figure, and it's in trillions.
Kwenye taarifa kwa wanahabari, wawakilishi wa wajumbe kutoka bara Afrika, mataifa ya G77 na China na mataifa yaliyoendelea kidogo, yani LDCs, walisema kwamba mataifa yenye utajiri mkubwa yanajaribu kukwepa majukumu kama ilivyoratibiwa kwenye mkataba wa Paris wa mwaka wa 2015.
So we are concerned very much in the negotiation attempts to introduce innovative elements to change the mandate of the Paris Agreement, to dilute the responsibilities, the legal obligations of developed countries in the context of the Convention and its Paris Agreement.
Come here to negotiate in good faith, and we will continue engaging positively and objectively with all partners until the last minute. And
Aidha, mataifa hayo yenye utajiri mkubwa yamelaumiwa kwa kutumia mbinu za kupoteza wakati ili kukwepa majukumu. Baadhi ya masuala ambayo bado hayajapata makubaliano ni masuala yanayofungamana na jinsia kutokana na lugha iliyotumika kwenye mikataba, jambo ambalo washikadau wanahisi itabidi liahirishwe hadi mwaka ujao kwenye COP30 huko Belem, Brazil. Kutoka jijini Baku, Azerbaijan, mimi ni Mashirima Kapombe.
Tumerejea hapa Nairobi ambapo wafanyabiashara na wakazi wa miji ya Maralal, kaunti ya Samburu, wanalalamikia kuzorota kwa usalama katika mji huo, visa vya wahuni waliojihami kwa bunduki wakivamia maduka na kuwaibia wafanya.